Uhali gani mtazamaji wa Manara TV, leo niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Mandala. Nataka nizungumze naye mambo kadhaa, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo wao wa shirikisho ambao ulipigwa kule nchini Algeria na Simba walifanikiwa kufungwa magoli 2-1. Mandala, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Warahmatullahi. Mbona hujamalizia?
Twende bwana. Tuendelee.
Basa, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Bwana Mandala, kwanza nataka kabisa kwanza tuzungumze kuhusiana na nafasi ambayo sasa hivi mmeshika katika kundi lenu. Mmeshika nafasi ya tatu kunako kombe la shirikisho. Unaiona wapi Simba katika mashindano haya?
Ni kweli sasa hivi tumeshuka, tupo nafasi ya tatu. Ila kwa uzoefu wangu mimi kwenye masuala ya kimipira pamoja na timu yangu ninavyoifuatilia Simba Sports, nina uhakika Simba lazima apite kwenda robo finali, kwa sababu hii michuano ina tofauti sana na michuano ya ligi kuu, hata mifumo yake, hata uchezaji wake, hata maandalizi yake, kwa sababu hii michuano hatuangalii uwanjani unacheza nini, tunaangalia umevuna nini, si ndio? Na hii michuano unapocheza lazima ujiwekee mipango yako. Ukiangalia sisi Simba pointi yetu ya kwanza tumefanikisha kupata pointi tatu wapi? Nyumbani. Kama hujui, unapocheza nyumbani unatakiwa uwe na 85% ya kupata ushindi au pointi tatu. Unapocheza ugenini una 10% ya ushindi, una 10% ya sare, una 80% ya kufungwa. Na ndio maana mtani wetu alipopoteza hapa tukaanza kumcheka. Sisi hatukumcheka Yanga Kasongo, maana Yanga sema anaitwa Kasongo. Hatukumcheka Kasongo kwa ajili alivyofungwa na Mwarabu. Tumemcheka Yanga kwa sababu alipopoteza wapi? Hapa. Kwa sababu tunaujua mpira wa Afrika unatakiwa upate pointi tatu ukiwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kama umepoteza pointi tatu nyumbani, kwa hiyo katika structure nzima ya kugombania kwenda robo finali inashuka asilimia kadhaa, si ndio? Kwa hiyo kwa itikadi zetu sisi Simba na uzoefu wetu sisi Simba, tunaenda robo finali kutumia uwanja wa nyumbani wa Taifa. Hatuendi robo finali kutegemea viwanja vya ugenini. Na ndio maana tunapoenda ugenini tunaenda kutafuta sare au ushindi kidogo, tukifungwa ndo matokeo ya klabu bingwa au ya shirikisho.
Okay, sawa. Jana mpaka dakika 45 zinamalizika mlikuwa mnaongoza 1-0, lakini kipindi cha pili kikaja matokeo yakageuka, mkafungwa magoli 2 ndani ya dakika 10 takriban. Unadhani nini kilifanya mkapoteza hali ya kuwa ninyi mlikuwa mnaongoza?
Unajua, unapokuwa shabiki, ili uwe shabiki mzuri lazima uongee mpira na mpira pia ujue. Unapokuwa shabiki, ili watu wakuelewe, sio muda wote unaongelea ushabiki. Kwenye ukweli ongea ukweli, kwenye white white, nyeusi nyeusi, si ndio? Simba tuna tatizo mechi ya 4 naangalia hii. Tunaanza kipindi cha kwanza tunacheza mpira mzuri sana. Kama jana kipindi cha kwanza nilipiga mpira, imesababisha paka makocha wa wale Waarabu ilibidi wakae kikao kama cha dakika 2 wajadili. Hii kweli Simba hii? Maka zilipigwa pasi ziligongwa mpaka wakaanza kuwaza yule Kibu Denis au Mbappe, wakaanza kujiuliza. Lakini shida yetu sisi kipindi cha pili Simba inabadilika. Inakata pumzi kipindi cha pili. Mechi ya tatu ya nne naangalia Simba kipindi cha pili tunakata nini? Tunakata pumzi. Ni ombi langu, simaanishi kwamba kikosi chetu si kibaya. Simba sio timu mbaya. Timu inayoshinda michezo 7 mfululizo sio timu mbaya. Lakini hatumaanishi timu nzuri kama mechi zote atafanya vizuri. Timu bora anaweza kafanya vizuri akiwa akapoteza mechi moja, si ndio? Ila tunachoomba benchi la ufundi au uongozi wa Simba ongee na benchi la ufundi, kocha wa fitness yaani aongeze juhudi kwa ajili ya wachezaji wapate fitness, wacheze mpira performance iwe 85% na kuendelea.
Okay, labda unalizungumziaje goli la kujifunga la Abdulrazak Hamza?
Siwezi kumlaumu kwa sababu mchezaji anacheza vizuri uwanjani, unamuona na perform, na kujifunga ni bahati mbaya. Kajifunga kweli, lakini bahati mbaya na hatuwezi kumlaumu. Alafu pia tuelewane kitu kimoja. Haya matokeo ya jana yamewasaidia upande wa pili.
Kivipi yani?
Haya matokeo ya jana Imewasaidia upande wa pili.
Kwa namna gani?
Na kuuliza swali wewe mtangazaji, hivi jana Simba tungeshinda afu wale Kasongo FC walivyofungwa, hali ingekuwaje hapa nchini? Dunia ingekuwaje? Lakini sisi kufungwa kwetu jana imesababisha kubalance. Mpaka sasa hivi mji umetulia. Lakini tungeshinda jana, ungesikia interview za leo zinavyoendelea. Nachokiomba timu yangu, klabu yangu, tu focus. Tuangalie kwenye kundi, tunataka sisi tulete ubingwa wa Afrika. La yangu mimi siku zote, la yangu mimi Yanga tu ipoteze, ndio furaha yangu. Yanga ikifanya vibaya mimi na enjoy, ndio starehe yangu kubwa, si ndio?
Si kwamba labda huku katika klabu bingwa ni mambo ya Afrika kusapoti cha nyumbani.
Afrika wapi? Hamna cha Afrika, Afrika hamna.
Yaani utani wa jadi mpaka Afrika hadi duniani.
Wewe mimi ni support Yanga? Hakuna. Kwanza Yanga timu lao bovu, cha kwanza kama hujui. Sio mbovu.
Ubovu wao upo kwenye nini?
Sio mbovu, bovu. Tofautisha mbovu na bovu. Yanga timu lenu bovu. Yanga timu bovu. Uongozi umefeli. Hivi mimi ningekuwa shabiki ya Yanga ningemuuliza rais engineer, kuna sababu gani ya kumfukuza Gamondi? Anaweza kanijibu?
Wanajua wenyewe.
Siasa, nisikilize vizuri, ndio klabu pekee inaendeshwa na siasa nyingi kuliko weledi. Mpira umebadilika. Mpira sio historia. Kama wao mabingwa wa kihistoria sawa, ukileta historia kwenye mpira kweli Yanga unaweza katoboa kwenye kundi. Ukileta historia kweli unaweza ukasema namfunga TP Mazembe, si namfunga nani, namfunga nani, namfunga nani. Historia Yanga anaenda. Lakini ukija mpira kisasa, science of football and mathematics, Yanga hayumo. Kwenye kundi hayumo. Ukileta mpira wa science, mahesabu, arrangement of football, Yanga hayumo. Na mtoka kwenye mahesabu ya mpira, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi electrical, pira kubwa linaitwa electrical football. Zilipigwa pasi za current 2515 per hour. Ile pasi alopiga Shabalala, hiyo kitaalamu huwezi kujua kama sio kocha.
Kitaalam. Okay.
Hadi ukae na makocha kama sisi ndio nakupa hayo mambo. Hiyo kitaalamu zilikuwa zinapigwa digestion pass. Kacha. Jana zilikuwa zinapigwa simultaneous equation pass and logarithm pass and factorize. Bas, mpira wa science and football. Sio tunaanza kuleta mipira ya historia. Oh, sijui nani, naenda kumfunga nani? Mpira ushapitwa na wakati. Na ndio maana sisi mashabiki wa Simba kwenye ukweli tunaongea, timu yetu kipindi cha pili inakata pumzi.
Labda unadhani sasa nini kifanyike ili kipindi cha pili Simba isikate pumzi, iendelee na motolo ile wa kipindi cha kwanza?
Na ndio maana nimeuomba uongozi waongee na benchi la ufundi, kocha wa fitness aongeze juhudi kuwapa wachezaji fitness ili waperform 80% hadi 99% na kuendelea wakiwa uwanjani. Simba haina wachezaji wabaya. Ndio timu pekee na wachezaji vijana na wadogo pia wanaojua mpira. Si ndio? Haijawahi kutokea Afrika, narudia tena, timu kutoka Tanzania kwenda kucheza muda wote kutawala mchezo kama jana. Mpaka mpira unaisha Simba anaongoza ball position 69.9.
Lakini mlifungwa.
Sawa, tumefungwa, haina ongea. Haijawahi kutokea timu kutoka Tanzania kwenda kumiliki mpira kwa Waarabu. Magoli ya Waarabu umeona? Magoli ya furuku, sio magoli ya bahati bahati tu, pupu goli limeingia. Pupu, sio magoli ya mipango. Umeona goli la Simba? Ilipigwa pembeni, ile inaitwa transformation pass. Alipigwa Shabalala Zimbwe Junior. Transformation pass akaja akapiga quadratic equation pass kaingia katikati. Hiyo kitaalamu sasa hapo.
Okay, sawa. Jana pia tumeona Deborah Fernandez Mavambo hakuanza kipindi cha kwanza na baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kumuona Debora aanze. Labda pengine mchezo ungekuwa tofauti kidogo. Kwako wewe, kwa mtazamo wako, labda unadhani Deborah angeanza ingekuwa ni nzuri zaidi, au labda kama angecheza dakika 90?
Swali zuri na umeniuliza swali shabiki kocha. Kila siku mimi nasemaga mimi ni kocha na leseni ya CAF Pro. Kwa hilo swali unaloniuliza utakuwa unisikilize kwa sababu atakuwa nijibiwe kiufundi.
Sawa.
Sio kishabiki, kiufundi.
Okay.
Sikiliza. Una viungo wawili, una Diblo Fernandez, una Ngoma, si ndio? Ukimwangalia Ngoma ni mzuri sana, timu ilikuwa inashambulia.
Kwa sababu pasi za Ngoma zinafika, si ndio? Ila Ngoma sio mzuri timu ikiwa inakaba. Nisikize vizuri, kwa sababu Ngoma hawezi kupola nini mipira, si ndio? Kwa hiyo tunavyoanza na Ngoma, na ndio maana jana uliona timu ilikuwa inashambulia sana, kwa sababu Ngoma ni mzuri, timu ilikuwa inafanya nini? Inashambulia. Kwa hiyo pasi zake za mwisho kwa zinafanya nini? Zinafika. Na ndio maana kipindi cha pili sasa tunachosema wewe, kaingia Diblo Fernandez, Ngoma kutoka. Si uliona? Ngoma alifanya nini? Alibaki. Au kuangalia mpira?
Niliangalia.
Ngoma alibaki. Kwa nini alibaki? Pale kocha alifanya rotation. Kuna kitu kinaitwa nini? Rotation. Muda huu tushapoteza magoli mawili kwa dakika mbili, si ndio? Tumepoteza magoli ya kushtukiza. Kwa hiyo ilibidi kocha atumie rotation kuingiza viungo nini wakabaji, huku Ngoma akabaki. Ndio maana akazidi kutia nini viungo, timu ibalance. Kuna kitu kinaitwa balance square of football, ndio kitu kilichofanyika. Hiyo kitaalamu sasa hivi. Si unajua? Ndio maana tunasema tunamtumia Ngoma na tunamtumia Diblo Fernandez kutokana na wakati unataka ufanye nini kwa wakati wake.
Okay, sawa. Labda ulikionaje kiwango cha Jean Charles Ahoua jana?
Tunarudi kwenye football. Charles Ahoua kwa namba unaweza ukasema ni namba 10 mzuri, si ndio? Kwa namba ukihesabu assist za ligi kuu na magoli aliyokuwa nayo. Lakini Charles Ahoua kama anaweza nikamshauri au anaweza akasikia hii clip, afanye jitihada ya kupambana, tunataka kiwango bora cha namba 10 tukione. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kudrop. Jana Charles Ahoua sio katunyima matokeo. Kwa sababu muda mwingi anakaa na mpira, anapaka mafuta muda mrefu, wakati watu wanapiga zile transformation pass. Maana transformation pass watakao shike mpira uachie, iende watu wapate matokeo, si ndio? Anapewa pasi na Ateba, Ateba anatangulia mbele, anaanza kuchenga, anaanza kufinya, sijui nini, mambo mengi. Mpira wa Afrika hutaki hivyo. Michuano ya CAF anataka mtu uje na mpira dribble nini fresh, unapiga juu transformation pass, watu wanashinda. Kwa hiyo Charles Ahoua jana kaniangusha, na sio mechi ya jana tu, mechi nyingi ananiangusha za kimataifa.
Okay, sawa. Dirisha dogo linakwenda kufunguliwa nafikiri.
Yeah.
Labda unadhani ni wachezaji gani ambao wanafaa zaidi kuja kujiunga na Simba na wachezaji gani ambao wanastahili kuondoka Simba?
Mpanzu tayari shughuli yake ishaisha. Kuna mtu tunamchukua pale Yanga ambaye kagoma mpaka sasa hivi hataki kusaini mkataba.
Ni nani huyo?
Kuna mtu kagoma hataki kusaini.
Mazungumzo tayari yashafanyika.
Yaani narudia, wanatakiwa wajiulize kwa nini hataki kusaini huyu. Kashaka na matajiri. Hapa una Mo, hapa kuna mtu mwingine kakaa, huwezi kuruka. Mtu hataki kusaini mpaka sasa hivi. Wajiulize kwa nini hataki kusaini.
Ana sifa zipi huyo mchezaji ambaye ninyi Simba mnamtaka?
Nafasi ya Charles Ahoua, kuna mtu tunamleta pale, wanakuwa wanapishana hivi. Anatoka Yanga anakuja pale Simba, hataki kusaini mpaka sasa hivi. Kasusa. Anamalizia dakika zake za mwisho, kwa sababu kisheria za kimpira hutaki kumzungumzia mchezaji mwenye mkataba na timu fulani. Kwa kuwa bado ana siku zake hizi chache, hatuwezi si kumzungumzia kitaalamu. Lakini kuna mchezaji hataki kusaini pale Yanga, shughuli imeisha.
Okay.
Na kuahidi watu watakuja kulia kilio cha mbwa. Tumeamua huu msimu tumeamulia wana Yanga kuuzofisha timu yenu. Sisi furaha yetu nyinyi mpotee, ndio furaha yetu sisi. Kwa hiyo ili tukuwapoteza tunachukua wachezaji wenu muhimu. Kuna mtu tunamchukua. Nakupa historia kidogo.
Okay.
Unamkumbuka BM3?
BMW.
Unamkumbuka? BM3 anakuja Tanzania, analetwa na Young Africans. Analetwa kwa mkataba wa miezi 6. Ndani ya miezi 6 mkataba atakaoishe, BM3 analalamika kwa viongozi wa Yanga kwamba Simba anamnyemelea. Yanga akamuongezea mkataba wa miaka mingapi?
Miwili.
Na mkataba ukaonyeshwa kila sehemu, si ndio? Ule mkataba wa miaka miwili, ndani ya miezi miwili anaonekana BM3 anasaini Simba. Watu wakasema hachezi kwa sababu kasainishwa Yanga na mkataba tumeuona. Matokeo yake nini?
Alichezea Simba.
Tulifanya ubaya ubwela. Na hii clip ya ubaya ubwela Yanga atakuwa ifikirie. Muanze kuweka vikao. Nimetoa kidogo kodi. Mkae vikao, mfuatilie neno la ubaya ubwela lina maana gani. Mtafute viongozi wa Simba mkae nao chini, mwaulize nini maana ubaya ubwela. Msipofanya hivyo, huu mzimu utawatafuna maana ubaya ubwela. Sisi tukiongea tunamaanisha.
Tunachokiongea tunamaanisha ubaya ubwela.
Okay, mwingine labda ambaye unatamani labda pengine pale Simba kidogo au apishe.
Simba sisi ina marekebisho madogo tu. Namba 10 na hatumpishi mtu, analetwa mtu alete challenge. Sisi ndio tunachokifanya. Mkwala alivyokuja tukamletea mtu alete challenge Ateba, si ndio? Kwa hiyo chance au atabaki, tunamletea namba 10 mwingine afanye nini challenge. Mpanzu ule pale pembeni huku, yeye na mwenzake Mutale challenge, si ndio? Kwa hiyo sisi tunarekebisha sehemu ndogo sana, ni wachezaji wawili tu tunachukua. Mpanzu mmoja ndio huyo. Basi ukiangalia Simba ndio timu pekee ina back na backline nzuri katika ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hivi. Tuna mabeki wadogo wenye damu changa, mabeki wetu. Ukimwekea twende tunaenda. Sio mabeki wa wenzetu. Sasa hivi unaiona Yanga. Yanga ukiweka tu mbele hiyo twende unaona. Baka unamwona anapopapatua watu sasa hivi. Ikiwekwa. Haya hiyo twende. Na asili kubwa Yanga kutaka kuifunga, piga counter. Yaani ni siri rahisi, yani Yanga ni timu rahisi sana kuifunga. Hamna timu rahisi kwenye nchi kuifunga kama Yanga. Rahisi. Na kurudia hizi mechi alizofungwa zote, zote kafungwa kwa mipira ya counter. Baka kashachoka. Ikitumwa aende anatambaa tu hivi. Ndio maana sasa hivi wanaojua mpira wakicheza na Yanga wana squeeze. Unaelewa? You understand squeeze? Yaani kusogea, wana squeeze. Wanarudi nyuma kidogo. Wakisha squeeze inapigwa ndefu kule. Watu wanapapatua hivi. Yanga kuifunga rahisi kwa sababu hawana sasa hivi mabeki wenye kasi. Unaelewa vizuri? Hawana mabeki wenye kasi. 100% wachezaji wao wamedrop. Naomba mashabiki wa Yanga mnaoipenda timu, lakini kuna mashabiki wanatumika kama machawa. Tena clip ikiwezekana watu waione. Kuna mashabiki wa Yanga wanatumika kama machawa, hawataki kuongea ukweli. Ikitokea shabiki wa Yanga anaongelea ukweli, timu yetu imeshuka, wanampiga. Hao mashabiki machawa. Na kwenye mpira tutaki mambo ya kisiasa, mambo ya uchawa. Timu mbovu ongea timu mbovu, timu nzuri ongea timu nzuri. Yanga ni timu lenu libovu. Kwa hiyo mshabiki anapoongea timu mbovu anafikisha ujumbe. Wewe unakuja unaanza kumshika unampiga. Jamani, tunataka timu iendelee. Kizinga kuna tukio kalifanya jana hapa. Kila mtu kaliona tukio. Shabiki wa Yanga anaongea mambo ya msingi, anakuja anamletea ugomvi. Jirekebisheni. Timu inajengwa kwa ukweli.
Okay, sawa. Lakini ninyi mko nafasi ya 3 katika msimamo wa kundi, lakini pia Yanga wako nafasi ya 4. Ni nafasi moja pekee ambayo mmepishana. Labda na Yanga unaiona wapi?
Nisikilize. Simba ana nafasi ya 3, ana pointi 3. Ana goli ngapi? 2. Kafungwa goli ngapi? 2. Yanga ipo nafasi ya 4, ana pointi 0. Pointi ngapi? 0. Yaani ana pointi 0. Ana goli ngapi? 0. Kafunga goli ngapi? 4. Yaani Yanga hajafunga goli moja hata moja, kafungwa goli 4, hana pointi hata moja. Alafu sema aende robo finali.
Lakini nafasi bado ipo, ana michezo 4 mkononi.
Basi mpira utakuwa hamna mpira. Wewe itakuwa hamna mpira tena. Hebu fikiria. Hana pointi hata moja, kafungwa magoli 4, hana goli hata moja, aende robo finali na hata kushangilia mpira. Utakuwa sio mpira, utakuwa rede.
Mchezo unaofuata Yanga wanacheza na TP Mazembe Kongo.
Wewe.
Labda nadhani utakuwa ni mchezo aina gani kwa Yanga?
Yanga anaenda kufa. Mazembe hawezi kukubali kupoteza mechi 3. Ya kwanza kasare jana kafa afu amfunge Yanga kule hatoki. Sisi tupo. Yanga kule hatoki. Kule kwa Mazembe anakufa. Kila sehemu hatoki. Yanga kule hawezi kutoka, mimi nipo. Narudia tena. Kwenye kundi Yanga akipita, ili kundi. Si huyu, huyu Sikizinga.
Mtuhumiwa.
Unamkumbuka? Unamkumbuka?
Mtuhumiwa.
Unamkumbuka mtuhumiwa? Huyu ndo mtuhumiwa wangu. Hawa ndo hao sasa nilikuwa nakwambia mashabiki wa Yanga ambao mtu akitokea kuongea ukweli wanampiga, ndo hao mmoja wapo hawa. Hawa machao, huyu chao.
Okay, sawa. Hapa pia niko na shabiki wa Yanga amefika. E bwana Mandala anasema kwamba mnakwenda kukufa tena kwa mara nyingine kule Kongo dhidi ya TP Mazembe. Labda unaamini katika hilo au unamwambiaje?
Kwanza nataka niwaambie wana Yanga, popote ulipo, kama umekata tamaa, yani jua linakwenda kuchomozea Kongo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama unaamini mpira una maajabu yake, kama unaamini mpira una maajabu yake, Kama alivyokuwa Simba kupindua ule msimamo akaenda kushika nafasi ya kwanza klabu bingwa wakati ule. Tunakwenda kufanya mambo ambayo ni ya balaa vibaya mno. Yanga nakwambia tunaingia robo finali.
Okay, sawa. Mmepoteza michezo miwili mfululizo katika klabu bingwa. Labda nadhani shida ilikuwa nini hasa kwa ninyi kupoteza?
Kwangu mimi binafsi nikizungumzia kimpira, fitness ilikuwa imeshuka. Fitness ilikuwa imeshuka vibaya mno. Na ndio maana niupongeze uongozi wetu wa Engineer Hersi Said. Amefanya kazi kubwa sana. Na wana Yanga wale ambao wamekatishwa tamaa, wasikate tamaa. Alichokifanya Engineer Hersi, kwanza kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi, kumleta German Machine. Licha ya German Machine ametuongezea kifaa cha mazoezi, mtu anapanda mpaka miti. Sio mtu wa mchezo mchezo ule. Amini unayemuona wale wakina Aziz Ki unaowaona kwamba labda fitness imeshuka, wachezaji wote wa Yanga wanarudi kwenye mfumo wake ule ule. Yanga wachezaji wetu walikuwa wanafanya mazoezi ya Victown, muda wote unawaona wanafanya mazoezi. Yaani mchezaji ana uwezo wa kucheza hata dakika 250. Ndio maana unaweza ukamuona kwenye mechi ile ya tarehe 19 imefanyika assist mbili. Amefanya assist Pinpin Camara kumpa Zingeli, Zingeli kampa Kijili, Kijili naye kaweka. Ile pale wale wamefosiwa, zile ndo dakika ambazo wanatakiwa Yanga wacheze vile. Ile Yanga uliokuwa unaijua, mimi kwangu mimi binafsi na matumaini ya kutoboa kwa sababu kwanza ukiangalia mpira ambao tumecheza, tumepoteza. Kupoteza ugenini watu sasa wanaichukulia kwamba kwa sababu sisi tunapoteza. Lakini ugenini ukipoteza umepoteza, unatakiwa uje utambe nyumbani. Mimi na uhakika sasa safari hii hakuna cha ugenini, hakuna cha wapi, pointi tunazitaka. Na tayari njia ya kuzichukua zile pointi tumeiona ipo. Kwa kiwango walichoonyesha wachezaji wetu kule ni kiwango kikubwa mno ambacho kinairudisha Yanga. Yanga yetu sisi inaanza kurudi. Mimi nimeona mechi ya Yanga na Namungo. Nilifurahi sana, moja kati ya vitu ambavyo vimenipa matumaini. Wewe unamuona Pacome Zouzoua, ile ni robo na nusu ya Yanga ambayo tulikuwa tunaijua. Ya Pacome Zouzoua anachukua mali anampa Duke Abuye. Duke Abuye anaipeleka kwa Chama pasi mpenyezo. Ile pasi mpenyezo wakati huku Chama anawalaghai wale mabeki, inasikika sauti ya Pacome Zouzoua iko nyuma anasema mzee wa Lokomotiv nakuja, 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 nakuja. Chama anamwekea mtu anaenda anafunga goli. Sasa ile mbio aliyotoka nayo Pacome ile kwa kule Kigoma wanaiita mchomoko. Kwa alichomoka shwa kakutana na ule mpira akafunga goli. Hasa ile ndio Yanga yetu. Na hiyo ilionyesha kule kufungwa ni kawaida. Ndio hii inayokuja sasa kuingia robo finali.
Okay, kocha mpya Sead Ramovic toka amefika hajashinda mchezo hata mmoja. Labda unamzungumzaje kocha mpya na klabu yenu ya Yanga?
Amecheza mchezo mmoja na Mungu leo tumeshinda.
Yes, kashinda michezo miwili, kapoteza ya kimataifa.
Kashinda mchezo mmoja. Michezo yakapoteza mchezo miwili ya kimataifa. Kwanza niwaambie kitu kimoja wale ambao wanataka kumweka kwenye fungu fulani hivi kocha huyu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Alikuja Nabi, Nabi alifukuzwa kule kwao Sudan alikokuwa anacheza. Lakini tulimchukua tukamfanya Nabi kuwa bora zaidi. Sisi wenyewe. Kikosi tulichokuwa nacho ndio kitakachomfanya kocha unayemuona wewe hafai akawa anafaa. Tumemleta Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye kule alikotoka Gamondi anakaribia miezi 8 9 alikuwa hana timu yote anayofundisha. Lakini tulimfanya Gamondi huyu ambao hata wakina Mandala wakimuona Gamondi, wakiona kipala tu huku kisogo wanakimbia kwa sababu wanajua huyu ndio kabali yao. Yaani walikuwa wakiona kisogo tu Mandala huyu hapa shahidi. Ananiambia bwana kapita Gamondi hapa, anakimbia Mandala. Kwa hiyo sisi yule yule waliokuwa wanamkimbia wakiona kipala, basi ndio huyu huyu ambaye tumemtengeneza sisi. Kwa German Machine ni kocha ambaye amini usiamini anaanza kuja kutengeneza timu ambayo tuzo zote za kocha bora wa mwezi atakuwa anachukua yeye. Mandala asipochukua njoo hapa achukue 100,000.
Subiri. Kizinga, ngoja kidogo. Kuna point yake moja nimesikiliza akasemaje? Kama ilivyokuwa Simba, kama ilivyokuwa tunawaambia mjifunze kupitia sisi.
Ilivyokuwa Simba.
Unaelewa hiki kitu? Tunaambia kasi kumjifunza kupitia Simba. Kasema sasa hivi kama ilivyokuwa Simba, elimu tayari ashaipata. Alianza chini akaongoza kundi na sisi tunapita hivyo hivyo. Nashukuru sasa hivi Yanga kuwa sisi ndo chuo chao, University of Football. Nashukuru. Na kathibitisha, nakosea? Kathibitisha, hajathibitisha? Kasema. Kwa hiyo tunashukuru baadhi ya mashabiki wa Yanga washaanza kuamini kwamba Simba ndio nini? University. Ndugu yangu nikupe elimu sasa ili mpite.
Kwanza mimi nimesema nimekubali. Mandala nitake radhi.
Wewe sio umeongea?
Mimi nimesema hivi, narudia tena.
Wewe umeongea.
Nimesema hivi, mpira una maajabu yake. Kwa nini una maajabu yake?
Kama
Nimetolea mfano wa Simba, umeelewa?
sio mfano.
Huo ni mfano. Haya basi ngoja nitolee mfano wa Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca anacheza na Jwaneng Galaxy. Akiwa nyumbani anapoteza mchezo. Kwa hiyo wale wote ambao wanaamini mimi ninakwenda kufa kule Mazembe kwa sababu kafungwa, nawaambia tu kwamba mpira una maajabu yake. Kwani lile goli alilofunga Shabalala jana, lile lilikuwa goli la kutaka. Ile alikuwa anamwaga maji, maji yakamwagika yakamwagika tena.
Ngoja nimueleweshe huyu. Kila kitu sio kijua, ile inaitwa attractive pass, attractive pass. Ile ilipigwa, kwa hiyo Shabalala kwa na mawili. Goli au mtu afunge. Kwa hiyo kitaalamu mabeki kama wale duniani kuwapata shida. Man City yenyewe hamna beki kama vile ambaye anaweza kapiga pasi akalenga awe mawili, iwe goli au iwe assist.
Shabalala.
Kwa hiyo jana alilenga kwa sababu alipiga kule kwenye engo kabisa mwisho kule, na yule kipa angedaka nyonga hana ile pasi iliyopigwa jana.
Shabalala.
Unajua Kizinga kuna kitu atakuwa mkelenyi mashabiki wa Yanga mpira mjui, ndio shida yenu.
Tunajua.
Haya mpira hajui.
Najua.
Kitu asokijua hawa. Kuna sababu kubwa pale Yanga ambayo inaendelea ambao hawajui. Si ndio? Kubali usikubali, nyinyi mpira wenu umebakia wa mdomoni wa siasa kama hivyo. Sijui naenda Kizinga leo kila siku nipo nao nafanya interview na huyu dada tupo wote. Unaanza kutoa mipango lakini mipango haitimii. Uongo. Juzi katoa mipango kule Taifa. Oh, sisi tunaenda hivi, tunapiga huku, sisi tunaenda hivi, tunachukua pointi 3. Matokeo yake hakuna. Sisi wataalamu tunakwambia inapigwa transformation pass na matokeo unayaona. Nyinyi kikosi chenu kimeshuka Kizinga kwa sababu, nisikize vizuri, hamna wachezaji wabaya. Wachezaji wenu wote wazuri tena wana quality nzuri.
Kuliko Simba.
Wachezaji wakubwa. Kwa sababu hata Chama mwenyewe ndio mchezaji mwenye namba nyingi klabu bingwa kuliko mchezaji wote.
Kuliko Simba.
Ila shida kwa nyinyi iliyowakuta, wale wachezaji ni binadamu, hawatumii mafuta. Yanga imeperform misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo kama misimu mitatu mfululizo, na Yanga ndio timu iliyofanya vizuri kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo Yanga imecheza michezo mingi kwenye misimu mitatu kuliko timu yoyote. Na wale binadamu wanaotumika kwa hiyo wamefanya nini? Wameshuka uwezo, wamechoka. Pacome sio yule. Pacome juzi ulimuona? Wewe Pacome anacheza vile mpira?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe ongea tu Kizinga.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Anacheza vile.
Mimi nachozungumzia, huwezi kuniambia miaka mitatu. Sawa, tumechukua miaka mitatu, lakini ndani ya hiyo miaka mitatu ni maboresho yamefanyika, wachezaji tofauti tofauti. Pacome ana misimu mingapi ya Dar es Salaam Young Africans? Yao Kouassi ana misimu mingapi? Chama ana misimu mingapi? Hilo sio kweli. Ukweli ni kwamba timu yetu sisi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, na ndio maana uongozi ukajitokeza hadharani ukamwacha Miguel Gamondi na wenzake wote. Sababu ilikuwa ni ya msingi. Kwa yule mtu ambaye asiyejua ataona moja kwa moja kuna kitu ambacho Yanga wamekifanya ambacho sio. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna wakati unaweza ukakumbuka Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanafanya mazoezi ya nguvu sana Victown, lakini ghafla tukaiona timu imetoka Victown imeingia mtaani. Mimi nataka nikwambie Engineer Hersi pamoja na Yanga yote hii iko kwenye vita moja kubwa. Niamini mimi.
Ngoja nimuulize swali Kizinga.
Subiri, Engineer Hersi yuko kwenye vita.
Kizinga wewe
Kwanza amepata urais wa vilabu vyote barani Afrika. Watu wamekunja roho zao chuki. Tulia.
rais wa nini?
Ni rais wa vilabu vyote barani Afrika.
Hamna, wewe ulipiga kula wapi?
Subiri, subiri.
Yule kaekwa tu kula ongeze wingi. Kaekwa ili kujua kwa nikueleweshe Kizinga.
Amewekwa iliweje?
Hamna urais cheo wapi kuna cheo wewe kaekwa tuongeze ongeze wingi tatu akienda kwenye vikao kuonekane kuna watu.
Ana cheo gani? Anawakilisha nini?
Kiongozi mmoja tu kutoka Tanzania ni Baba Gonzalez ndio yupo kule.
Naomba niendelee. Engineer Hersi mafanikio aliyoleta Dar es Salaam Young Africans ndio mafanikio yanayotutafuna sisi. Amini ninachokwambia. Ubora wa Yanga, wanajiuliza Yanga hii inafungwaje? Wakati wakijiuliza Yanga inafungwaje, kumbuka mtu mmoja ambaye ndio mwasimu wetu katika nchi hii alitushindwa mara 4 mfululizo, lakini waliamua kutengeneza kitu, yani hiyo tunaita korabo.
Inafungwa.
Walitengeneza korabo katika kutuangusha sisi. Amini ninachokwambia, Yanga ilikuwa inafanya mazoezi magumu mno. Yanga ilikuwa na fitness moja kubwa mno. Lakini anguko letu sisi ghafla pap tumeporomoka shwa, mechi tatu zote tumeporomoka. Na tumekwenda hii ya ngapi? Ya 4. Ilikuwa sio Yanga hii. Yanga hii ilikuwa ni Yanga ya wana East Africa Mashariki na Kati. Yanga ndo timu pekee ambayo ilikuwa inakuja kuokoa kizazi cha watu wa Kenya, Uganda, Burundi, wa Ethiopia, watu wote walikuwa wanatutazama sisi. Lakini kutokana na watu wana chuki na roho mbaya wakina Mandala wakatengeneza mpango kazi. Mimi nakwambia, alitekwa kwanza Mr. Kipara, akawekwa chini, akaelekezwa vitu. Gamondi yule anaitoa timu, yani ni kama umekaa na unajua wale wanyama wakali wako ndani ya zizi, alafu unawaachia vup, nendeni mtaani. Sasa kule mtaani wanakokwenda wanakutana na watu ambao wanatengeneza fitina. Wapo watu walikuwa wameshandaliwa kwa ajili ya kuambia bwana, Ukimwona Aziz Ki ameingia kitambaa cheusi, wewe ruka naye. Ukimwona Pacome ameingia, subiri.
Kizinga. Mimi kuna kitu nikuulize.
Subiri kwanza.
Kwa kitu nikuulize.
Kwa hiyo walivyo Gamondi alivyowafungulia wale wachezaji ndio walikokwenda kuharibika huku. Kwa hiyo sasa kutokana na engineer kuwa na akili kubwa, akaamua kumleta mtu mwenye kocha mtaalamu wa fitness, kamuongezea pale yule jamaa kutoka Morocco, yani kaimarisha na karekebisha vitu vizuri. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga, kwa mpaka sasa hivi German machine na kocha wa fitness, kazi inayofanyika, shughuli inaanzia Kongo.
Kuna kitu nikuulize.
Shughuli inaanzia Kongo.
Kitu kidogo nikuulize. Akitokea shabiki wa Yanga akimnyoshia kidole engineer kwa matokeo mabovu yanayotokea, yuko sahihi yuko sahihi?
Hayuko sahihi.
Nisikilize.
Naruka naye tena.
Nisikilize. Nisikilize vizuri. We Kizinga upo karibu sana na uongozi, unaelewa sababu ya kuondoka kwa nani, kwa Gamondi.
Ndio.
Kwa sababu wewe, si ndio? Ila kuna shabiki wa kawaida yuko mbali na nini na uongozi, hajui chochote. Ila anachokijua yeye kwamba Gamondi kaondoka kwa sababu kapoteza michezo mingapi? Miwili. Hana sababu nyingine anayojua. Ila yeye kwa kuwa upo ndani unajua sababu, si ndio? Kwa hiyo yule shabiki yule ambaye anajua Gamondi kaondoka kwa ajili kapoteza michezo miwili, hiyo sio fakti. Kwa kawaida tu, hata kama wewe Kizinga kama hujui sababu nyingine, ungejua sababu ndio hiyo hiyo moja.
Sasa tunasema tumwambie yule shabiki sasa.
Nisikilize vizuri. Kizinga nisikilize vizuri basi.
Tunamwambia yule shabiki kupitia Manara.
Nisikilize wewe. Wewe Kizinga hautakii kuambia mashabiki kwamba eti kuna sababu nyingine kwa sababu wewe haupo kwenye uongozi, si ndio? Kwa hiyo hata ukiongea inaonekana ni nini? Propaganda. Kinachotakiwa kama kweli kuna sababu ya msingi Gamondi kuondoka, rais ajitokeze, bwana kuna 1, 2, 3 kama tumetoa kocha.
Ninyi kama mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ni yapi kunako kombe la klabu bingwa Afrika?
Kwangu mimi kwa upande wa timu yangu nizungumzie, matumaini ni makubwa mno. Na ninapenda niwaambie wana Yanga popote ulipo. Yaani popote ulipo usikatishwe tamaa na maneno ya kina Mandala. Kaa kwa kutusikiliza sisi ambao tuko karibu na viongozi. Timu yetu ile timu iliyokupa furaha kwa muda wote, Yanga hii haijabadilika kokote.
Machawa.
Yanga hii haijabadilika kokote. Yanga hii ndio Yanga ambayo ilikuwa haijafungwa goli hata moja. Yanga ilikuwa inashinda, inashinda, inashinda. Yanga tangu tumeanza pre-season imefungwa na Augsburg tu wa Jerumani wale weupe ndio walitufunga sisi. Lakini anguko letu limeanzia siku ile ya Azam pale, na ndio maana uongozi ulivyokuja kuingia chimbo kuangalia kwa top scorer.
Bali mtu anampa huyu. Rais Karia kasemaje msimu ujao timu isiyokuwa na uwanja wa mazoezi haichezi ligi kuu. Mimi ninao Bunju. Kama hujui, press ya juzi ya TFF na bodi ya ligi onyo ametoa, tengenezeni sio viwanja vya mechi, kasema kabisa hatuna level, sio kila timu ina kiwanja cha mechi, ila timu isiyokuwa na kiwanja cha mazoezi msimu ujao ligi hachezi.
Sawa. Sawa.
Na kujua una kiwanja cha mazoezi wewe, na nisikilize.
Sawa, sawa. Sawa. Sawa, hapo hapo kwenye kiwanja.
Alafu mashabiki wa Yanga, huyu ndo machawa wenyewe wa Yanga, wapo karibu na viongozi. Kwa hiyo hataki kukubali ukweli. Ukweli nyinyi timu lenu bovu. Huo ndio ukweli. Mimi najua mtu anapofanya kazi sehemu anapewa mkataba, si ndio? Kuna mtu alikuwa msemaji wenu nyinyi anaitwa Haji Manara, kama unakumbuka.
Ndio.
Haji Manara kaenda Yanga akawa msemaji wa Yanga, akaingia mkataba na klabu ya Yanga.
Ndio.
Ili ujue kama kuna usiasa unaendelea. Mkataba wake wa miaka sijui 3 au 4. Baada ya kuisemea Yanga kaonekana kafanya kosa, TFF ikamhukumu, lakini klabu yake akamwekea kifua kwamba kufanya kosa. Baada ya kuhukumiwa ilibidi Yanga, kumbuka na mkataba na klabu, kumbuka neno mkataba. Ana mkataba na nini na klabu. Ilibidi Yanga arudi kazini kwake.
Sawa.
Anakuja analetewa siasa, anaambiwa oh, mwachie udogo tena kufanya kazi nyingine. Lakini mmemkuta Haji Manara sasa hivi ana mpango wa kufuatilia, lakini kama anafuatilia kikanuni za kikazi, sisi tunaofanya kazi kwenye mikataba ya kazi, Haji Manara ana uwezo wa kuishtaki Yanga kwa sababu ana mkataba wa kuiongelea nini klabu ya Yanga. Kwa kuwa nyinyi mnaita siasa, mkaamua kumletea nini siasa, akaamua afanye nini, anyamaze. Kwa tafsiri yake machawa.
Safi sana.
Na ndio maana Gamondi kuondoka, Gamondi kaondoka kwa ajili kusikilizwa nyinyi mashabiki machawa.
Sasa ngoja
Tulia, tulia. Dawa ingie. Mashabiki machawa. Nyinyi mnatumika.
Unanipiga tackling.
Nisikilize, tulia.
Unanipiga tackling.
Nyinyi mnatumika, nyinyi hapo mnatumika. Godi Yanga, wewe Kizinga, mwalimu Yanga, sijui yule nani ule, kule mwingine ule sijui na wote unawaona wanatumika. Kwa nini wanatumika? Mimi kila siku naongea hili swala Kizinga. Wao wanaweza kuona masiara kila ukweli.
Unapopewa mkataba Ule mkataba unaenda na sambamba na mshahara ambao unapata. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu anayekula mshahara mkubwa duniani kama Haji Manara.
Hatuongelee mshahara.
Nakwambiaje?
Tunaongelea contact.
Nisikilize. Nisikilize.
Ngoja, kuna vitu mniacho hawa siasa, wanasiasa hawa.
Nisikilize. Wewe unafanya kazi kwa ajili ya kupokea.
Haji Manara hana mkataba kuongelea sijui nini vinywaji au nini. Mkataba wake alioingia na Yanga kuisemea Yanga. Nisikilize.
Basi kwanza, ngoja kwanza.
Mkataba wake kuongelea Yanga, sio kuongelea GSM.
Ngoja, subiri basi. Ngoja twende taratibu. Ameingia mkataba Dar es Salaam Young Africans kwa lengo la kufanya kazi.
Ndio.
Na unapofanya kazi unafanya kazi ili upate kula na upate mshahara wako. Si ndio? Mshahara wa Haji Manara uko pale pale na sasa hivi umeongezeka. Anakula mshahara mkubwa kuliko, na ndio maana unamuona ametulia hana jambo. Subiri, anachokifanya sasa hivi anaangalia, subiri, anachokifanya sasa hivi, na mimi nimetuma maombi TFF.
Usimsomee. Mwanasheria yake nipo.
TFF wanatakiwa, hatuoni sheria zile kufanya kazi. Wanatakiwa zifanye kazi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaomba Haji Manara apewe kitengo kuu cha elimu ya kuwaelimisha hawa watu ambao watakuwa wanakiuka maadili. Nikwambie Mandala mdogo wangu, Haji Manara mpaka sasa hivi ndio mtu pekee anayekula mshahara mkubwa pale Yanga kuliko hata wachezaji. Kama hutaki sikulazimishi.
Ngoja nikueleze kitu.
Okay, sawa. Tumalizie mwishoni. Neno lolote kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba, neno kubwa, sisi tunaingia robo finali bila kupingwa, yani hatuna kipingamizi sisi. Kwa sababu tuna timu na timu yetu nzuri. Acha akina Kasongo FC, awacha wote FC. Sisi tuna timu nzuri.
Hii hapa kwangu.
999.
Kama una
Hiyo sio kadi, iko kitambulisho.
Kadi iko wapi?
kitambulisho hichi, kadi ya wanachama, kadi ya wanachama kama anayo Dar es Salaam Young Africans.
Kitambulisho mtoa, iko kitambulisho cha Yanga. Wewe kadi una kadi, kitambulisho hiki. Hiki kitambulisho mmepewa na engineer, nisi tunajua machawa.
Kama nakupa 100,000.
Kitambulisho cha engineer iko.
Okay, sawa. Mandala, kadi iko wapi?
Mimi nina kadi, mimi sijatembea nayo, nina kadi ya Simba. Hiki kitambulisho cha machawa.
Kadi gani? Kadi gani?
Okay, sawa.
Kitambulisho cha machawa.
Mtazamaji wa Manara TV, hao ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Wameongea mengi na mimi sina la nyongeza.